Baba Sam the King. Baba Sam the King.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti. Karibu tena katika simulizi zetu za sauti ambazo umezoea kuzipata katika chaneli hii ya Baba Sam the King Tanzania TV channel. Leo tupo bado tunaendelea na simulizi yetu ile ile ambayo inaitwa Kambi la Mizimu, na hii ni sehemu ya nne. Sehemu ya tatu tulipoishia, tulimuona Mazengo akiwa shambani moja kwa moja, akiwa ameenda kukaa katika lile gogo ambalo mwanzoni alienda kakaa na akasikia sauti zikiwa zinaongea, na hatimaye amethibitisha sasa kuna sauti za zimwi ameanza kuzisikia. Kumbe hilo zimwi maanake ni yale mizimu yenyewe ambayo inaishi hapo, na hatimaye akajipa moyo mkuu akaendelea kukaa. Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King. Unayeweza kunipata kupitia WhatsApp namba 07 52 73 25 15, 07 52 73 25 15. Kama endapo wewe umependezwa na simulizi au makala zinazoendelea kutolewa katika kituo hiki na bado haujasubscribe, subscribe. Hii ni channel ambayo inaitwa Baba Sam the King Tanzania TV channel, ili uwe wa kwanza kupata makala mbalimbali zinapokuwa zimewekwa au simulizi mbalimbali zinazoendelea. Sasa karibu sehemu yetu ya nne. Tunaanzia pale pale shambani ambapo alipo Bwana Mazengo, ndipo ambapo tunaanzia. Je, aliendelea kujipa moyo mkuu au alikimbia? Na ni kitu gani ambacho kitakachotokea sehemu hii ya nne yote? Sasa tunaanza sehemu yetu ya nne ili tuweze kusikia ni kitu gani ambacho kinaendelea, na kukaribisha uendelee kwa karibu, usikose, tuendelee kufuatilia. Karibu sana.
Baba Sam the King. Baba Sam the King.
Sawa, nimekubali nitaondoka, nimekubali nitaondoka, lakini siwezi kuondoka hivi hivi. Lazima kwanza niwahoji maswali ili niweze kujua zaidi. Ee Mungu, naomba unipe moyo mkuu niendelee kuvumilia haya yote ambayo unayoyasikia. Sasa naomba kwanza niwaulize, kwa hiyo haya mazao yangu mnaniacha kwanza ili niweze kuyatoamo au itakuwaje? Maana mmetushika kweli pabaya. Haya, nawasikiliza.
Hakuna kitu kama hicho. Sisi tukikwambia kwamba inatakiwa kuanzia leo hii, wewe ukamwambie rafiki yako kwamba hakuna haja ya kuja tena huku, na inatakiwa mjue kwamba hakuna shamba ambalo lililouzwa hapo, bali ni kambi la mizimu.
Kwa hiyo na mazao yangu ya fiemo kweli, na mazao yangu ya fiemo, naombeni basi msubiri kwanza kidogo, angalau mwezi mmoja mbele, Yatakuwa yamekomaa ili niweze kuja kuyatoamo. Ya rafiki yangu si yameshaliwa, basi na mimi nionee tu huruma kidogo. Nitakuja kuyatoa, nitakuja kuyatoa. Au mnasemaje?
Hapo hakuna mtu ambaye atakayeweza kukusubiri uje kutoa mazao yako. Sisi tunachosema ni lazima usikie. Kamwambie na rafiki yako kwamba hapa hamna mashamba, hili ni kambi la mizimu. Mbona hautusikii?
Haya, naombeni sasa niondoke. Naombeni niondoke maana jamani, Mungu nipe moyo mkuu kwa kweli. Yani kwa kweli mpaka naanza kushindwa namna jinsi ya kuendelea kuvumilia, lakini natakiwa niondoke taratibu.
Wewe ondoka tena, tunahitaji uende taratibu, kwa sababu utakapokimbia, na ni bora zaidi ambavyo umekuwa na moyo wa kuendelea kutokukimbia. Ungekimbia ungekutana na mzimu mkubwa kuliko hata mimi, na ungedhurika wewe. Ondoka, nenda.
Hii sio sehemu nzuri kabisa. Mungu asante, angalau umeweza kunifanya mimi nikaendelea kuvumilia. Wacha niondoke na moja kwa moja, yani kituo cha kwanza niende kwa rafiki yangu kabisa. Niende kwa rafiki yangu Kabogo, hicho ndo kituo changu cha kwanza. Na niende nikamwambia yote yaliyotokea, maana inawezekana asiweze kuamini. Huyu naye mtu mimi namwambia kuna vitu, kuna mauzauza hapa, yeye afu hataki kunielewa.
Baba Sam the King. Baba Sam the King.
Aisee, haya mambo sio aisee.
Sasa mme wangu, najua kwamba inatakiwa ule na wala sio kufanya vitu vingine. Yaani ukisema eti unawaza, utawaza mpaka lini? Wacha msingi, tulia tu, mambo yatakaa sawa. Ewe Baba Mwenyezi, bariki chakula hiki, bariki aliyekiandaa na wote watakaoenda kukitumia, kitufae katika mwili na roho, kwa jina lako Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu. Amina.
Amina. Da, lakini sina hata furaha ya aina yeyote. Haya mambo haya kwa kweli ni hatari sana. Unajua mke wangu, niko nawaza mambo mengi sana kuhusiana na hayo ambayo unajaribu kuniambia. Kwa unanithibitishia kabisa kwamba vile viazi sio kwamba eti kuna mtu atakuwa amevipitia.
Mi nakwambia ukweli, hakuna mtu ambaye amepitia, bali ni mauzauza yaliyopo hapa, Na ikiwezekana basi tuweze kuhama. Hiyo ndio litakuwa jambo zuri. Kama utaona haifai, tuendelee kuishi, ila lazima tuende tukawachukue wachungaji waje watuombee mme wangu. Inawezekana kabisa familia yetu hii kuna mtu anaendelea kututafuta.
Oh, umetoa jambo moja zuri sana. Basi usijali mke wangu, tuanze kupata hapa chakula, ingawa njaa nasikia ni kama vile imekata kutokana na hali kama hiyo.
Hapana, kula mme wangu, kula ili uweze kupata afya. Itakuwa ni vizuri zaidi ukiwa na afya njema, na huu msongo wa mawazo usije ukafanya ukajiingiza kwenye shida.
Ah, ni kweli kabisa mke wangu. Basi sawa, tuanze kupata chakula.
We kaka, we kaka wewe, ninakuita, naomba usubiri kwanza. Wewe, wewe.
Yasiwe ndio yale yale, yasiwe ndio yale yale, yasiwe ndio yale yale tena, yameanza kunikuta. Hiyo sauti ya mwanamke nayo imetoka wapi?
Baba Sam the King. Baba Sam the King.
Mke wangu,
Abe mme wangu.
asante sana kwa chakula, nimekula nimeshiba. Mwenyezi Mungu aendelee kukutunza mke wangu. Huende inawezekana mawazo yakaja kuisha kutokana na namna jinsi ambavyo unavyoendelea kuishi na mimi.
Haya, nashukuru, usijali, tuko pamoja mme wangu.
Lakini hivi nikitoka hapa nikaenda kwa Mazengo, unahisi ninaweza nikamkuta?
Mazengo sidhani, siwezi kujua, ila mme wangu tulia kwanza, nenda kapumzike chumbani, ukae kwanza utulie, yawezekana baadaye ndo uweze kutoka. Sasa hivi mimi sikuruhusu kutoka.
Haya, sitoki, ila ngoja kweli niende nikapumzike, maana kichwa kishakuwa na mambo mazito saa hizi, tena mazito kweli yani. Haro, nikiwaza mambo mengi yanayojitokeza, mke wangu sina amani. Ngoja kweli nikapumzike, maana hapa mambo sio mazuri.
Mme wangu kwa nini na mawazo mazito hivi? Ewe Mungu Baba, naomba uweze kumsaidia mme wangu asiendelee kuwa na mawazo mazito kiasi hiki. Najua mwili wake utakuja kuisha kutokana na mawazo. Ewe Mungu Mwenyezi, naomba utusaidie.
Mume wangu aweze kujua ni tatizo gani ambalo linatukumba sisi. Tunakuomba Mungu, uendelee kuwa nasi, kuwa nasi Mungu, tushike mkono Mungu, endelea kuwa nasi Bwana, onyesha kila kitu ambacho kinachomsumbua mume wangu aweze kupata suluhisheni. E Mungu uliye juu, naomba nisaidie mimi Teddy, maombi yangu uyapokee. Sawa, tafanyaje sasa? Hali yenyewe ndo hii.
Nishachoka mimi, nishachoka.
Karibu.
Ah, shemeji, upo?
Nipo karibu, karibu ndani.
Asante, lakini sio kwa heri. Naomba umwambie nani Kabogo aje hapa. Maana hapa kumbe akili yangu imeanza kuchanganyika. Mungu nisaidie akili yangu isije kaondoka, maana hivi vitimu ninavyovipata hivi mimi ni kama vile vinaniletea madhara kabisa. Mara unakuja unakutana na binti njiani, unasikia linakuita mara haipendezi. Kwani sisi tumemfanya nini? Tumekufanya nini Mungu wewe? Mbona tupa majaribu mengi namna hii? Eh? Ah. Ah. Mambo mengine sio mazuri.
We shemeji.
Naam.
Mbona uko najiongelesha nje peke yako? Ingia ndani.
Nimekuambia sio kwa heri, we muite kwanza huyo hapo. Nina shida naye huko ndani, mimi siwezi kuja.
Haya. Kuna nini tena? Mume wangu. Mume wangu.
Umenishtua. Ah, kumbe la azizi wangu nasemaje?
Nani amekuja? Yupo pale nje.
Nani?
Mazengo yuko pale nje. Nenda kamsikilize.
Aya. Aya, tulia hapo hapo, mimi niende nikamsikilize anasemaje. He? Bwana Mazengo.
Bwana Mazengo. Rafiki yangu tunaisha rafiki yangu.
Kuna nini kwani?
We sema kuna nini?
Sasa ndo uniambie jamani, niweze kujua na wewe.
Yale madude yale niliyokuambia siku ile, tatizo lako wewe hutaki kuamini. Kuna vitu vya kutisha over maximum, yaani mpaka nijihisi kulia. Yaani sikiliza, nimetoka hapa mimi nimetoka pale nyumbani nikarudiko shambani baada ya kutoka mgahawani kwenda kula chakula. Baada ya kutoka pale moja kwa moja nikaondoka moja kwa moja hadi shambani. Umesikia? Sasa hili nalo tena ukibisha, rafiki yangu mimi nakuacha. Sikiliza. Nikaenda mpaka shambani, nikaenda moja kwa moja, nikaenda kukaa kwenye lile lile gogo ambalo mimi nililokuambia nilikaa siku ile. Tayari zile sauti zikaanza kusikika tena. Zile sauti zile pale zile zikaanza kusikika tena. Umeona? Baada ya kuanza kusikika, yani nakwambia hapo nilizihoji maswali, zimeniambia hivi, hilo shamba inatakiwa tuache kabisa kulima na inatakiwa mazao kama endapo yapo basi tukubali hayo mazao yafiemo. Umeona hiyo kitu? Kwa hiyo kwamba eti lile pale ni kambi la mizimu, na nakuomba unisikilize vizuri rafiki yangu, usibishe. Yani hapa kwenye ukibisha shauri yako, yani hapo tena ndo nakuacha, tena ndo nakuacha.
Mazengo, umechanganyikiwa au umekuja na akili yako au kuna mtu amekuroga rafiki yangu? Unatamka mambo gani hapa? Mbona siyaelewi? Mbona kuwa mjinga kiasi hicho?
Uendelea kusema mimi ni mjinga, lakini baadaye utaniambia. Basi we kama unabisha kesho uende, mbona hujawahi hujaenda? Au leo mbona hujanifuata wakati mimi naenda? Au si uchukue muda fulani na we uende ili uende kujionea. We kile ninachokuja kukushauri rafiki yangu na unachukulia masia shauri yako.
Tulia wewe, sikiliza. Siwezi nikaamini haya ambayo unaniambia. Samahani, naomba kama kuna mtu amekuroga nikupeleke kwa mchungaji wetu pale, mchungaji Dismas, aende akakuombee ili kama kuna uchizi ambao unao humo kichwani utoke.
Kabogo, hivi kweli wewe unaniwazia mazuri kweli? Mimi ni wakurogwa Kabogo, mimi ni wakurogwa. Haya, leo hii wewe unasema mimi nimerogwa. Haya basi, wacha tu nikukubalie kwamba nimerogwa, nimerogwa sasa. Haya, nimerogwa, nimekubali, nimerogwa, sawa.
Umerogwa si bure. Umerogwa. Umerogwa. Umerogwa si bure. Kwa sababu hapa mimi naona tu kama vile unanikasirisha. Unakujaje kuzungumza mambo kama haya mbele yangu, alafu wakati hakuna hata uthibitisho wa aina yeyote?
Ehe, nimeanza kusikia sauti ya moto huko nyuma.
Sauti ya moto? Umesemaje sauti ya moto?
Sikiliza, usiwe mpumbavu. Nakwambia rafiki yangu hapa tumeisha, afu wewe unaendelea kuleta masia. Sikiliza huko.
Huu moto itakuwa ni jirani yangu hapo bwana, yuko anachoma nani?
Yuko anachoma nani? Shauri yako. Rafiki yako, jirani yako sijui.
Mazengo, ambacho hutaki kuelewa ni kitu gani?
Ndiyo, nimeshakuelewa. Kwani mimi naacha kuelewa basi?
Naona kama vile nahangaishwa tu hapa.
Kabogo, unaingia ndani? Kabogo, unaniacha nje. Kabogo.
Jitu ambalo linazidi kuzungumza mambo ambayo hayaeleweki. Jibu la kwanza ni kuliacha, Na kujiingilia zangu ndani, sitaki kusikia tena mazoea ya kipuuzi.
Kuna tatizo gani?
Mke wangu tulale tu. Naona huyu ameleta mambo yale yale, mara wewe usijisikia moto sijui unawaka, wakati mimi hapo sisikii kitu. Si ni mjinga huyu?
Haya, tulale.
Yaani nimejichanganya kabisa, nikasema eti nimekuja kumfuata rafiki yangu labda endapo naweza hata kanisikia hata kidogo, lakini kumbe ni ujinga tupu. Bora tu nijiondokee na nyumbani. Haya mambo gani haya mambo? Rafiki, unakuwa na rafiki ambaye unamwambia mambo fulani hataki kukusikiliza, shauri yake. Kwa kweli nimeona marafiki ambao ni majeuri. Hapo ndo mara ya kwanza tayari namuona rafiki yangu anakuwa jeuri kiasi hiki.
Baba Sam the King. Baba Sam the King.
Bora hata mimi nimejifikia zangu nyumbani hapa nitulie. Kwa kweli haya mambo haya yameleta shida kweli kweli. Rafiki ambaye najaribu kumwambia haya mambo sio mazuri, hataki kunisikia. Ngoja nifungue na mlango nijiingilie ndani, kwa sababu ukiwa na rafiki ambaye unajaribu kumwambia kwamba mambo haya yanatokea hivi, lakini hataki kukusikia, hataki kukusikiliza, cha kufanya unamwacha tu, maana ndivyo alivyo. Marafiki gani hawa sasa? Mtu nampa ukweli ili uendelee kuwa naye katika urafiki, lakini anazidi kukuletea masia. Hatari sana.
Sikiliza kaka, nimekuja kwako, naomba unisikilize. Haya mambo yaliyojitokeza hata mimi yamenikimbiza. Sikiliza, mimi naitwa Mariamu, naomba unisikilize kwanza.
Wewe usiwe ndo wale wale, usiwe ndio wale wale.
Kaka sikiliza, kaka sikiliza, naomba unisikilize. Hata mimi mwenyewe yamenikuta, yamenikuta. Hebu nakuomba kama unisikilize. Yamenikuta. Nilikuwa huko nikaanza kusikia sauti. Umesikia? Sasa nakuomba unipe kwanza kambi niweze kupumzika kwa mchana huu, nitulize mawazo. Sawa?
Haya makubwa haya. Haya, haya, tuingie ndani basi. Wewe ingia katika chumba hicho hapo, katika chumba hicho hapo. Kapumzike.
Haya, asante.
Kumbe sio mimi peke yangu, najua hata Kabogo atayasikia tu. Kumbe sio mimi peke yangu.
Mke wangu, unajua haya mawazo yamekuwa mengi sana, lakini nataka nijizuie kuto kuyasikia wala kuto kufanya nini. Mke wangu, mke wangu, wewe kumbe amesinzia hapo, sawa.
Kabogo, wewe unajifanya kwamba unabisha, hakuna sauti zinazosikika, si ndio? Sasa sisi ni mizimu na tunakuambia hivi, hakikisha hautaenda tena katika lile shamba. Rafiki yako anachokuambia ni cha ukweli.
Mke wangu, mke wangu, mke wangu wewe!
Baba Sam the King. Baba Sam the King.
Naam, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, sehemu ya Kambi la Mizimu sehemu ya 4 imeishia hapa. Tumeona Mazengo moja kwa moja aliendelea kukaza moyo na hatimaye hakuogopa, akaendelea kuyahoji maswali na yenyewe akaendelea kumjibu. Lakini tukaona amepanga ili aweze kutoka huko shambani na kuja moja kwa moja mpaka kwa rafiki yake Kabogo ili aweze kumwambia yale yote yaliyokuwa yakitokea. Lakini Kabogo huyu sio mwepesi wa kuelewa na hataki kabisa kusikiliza kile ambacho mwenzake anamwambia. Amempuuza na hatimaye akajiingilia ndani. Moja kwa moja baada ya kuingia ndani, Mazengo ikabidi atoke hapo aondoke moja kwa moja mpaka nyumbani kwake. Wakati anafungua mlango tayari moja kwa moja akasikia kuna sauti ya binti ambaye anakuja na kimbia, na hatimaye akataka kuogopa. Binti akaja akasimama karibu yake. Baada ya kusimama karibu yake, moja kwa moja Mazengo akashtuka, akaanza kuwaza inawezekana yakawa ni yale yale mamizimu ambayo yanaendelea kumfuatilia. Lakini mwisho wa siku akamnyamazisha, na hatimaye binti akaanza kuzungumza kwa kunong'ona kwamba yeye siyo yale pale na yeye yamemtokea, amesikia sauti. Je, ni kitu gani ambacho kitakachoendelea sehemu ya 5? Pia tumeona Kabogo huyu huyu ambaye aliyokuwa hataki kumsikiliza rafiki yake, hatima yake iliyokuja, amejaribu kuwa anaongea na mke wake, wanapiga stories za hapa na pale, lakini mke wake amepitiwa na usingizi na amesinzia. Hatimaye akabaki yeye mwenyewe peke yake. Kukaa muda sio mrefu, akaanza kusikia sauti ya mzimu inazungumza, sauti ya ajabu. Hatimaye ameshtuka, amejaribu kumwamsha mke wake, hakuamka. Hatimaye ameamua kuanza kumpiga na makofi ili tu aweze kuamka. Je, ni kitu gani ambacho kitakachoendelea sehemu ya 5 ya simulizi hii, Kambi la Mizimu?
Kwa maoni na ushauri unaweza ukatumia namba 07 52 73 25 15, 07 52 73 25 15. Kama endapo umeiona hii simulizi pamoja na makala mbalimbali hauja subscribe channel yetu inaitwa Baba Sam the King Tanzania TV channel. Subscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata simulizi pamoja na makala mbalimbali ambazo zinaendelea kuletwa katika kituo hiki. Ni kuage niseme kwa heri kwa sasa mpaka hapo sehemu yetu ya tano ya Kambi la Mizimu. Ni kuage niseme kwa heri kwa sasa.
Baba Sam the King. Baba Sam the King.